Leo zamu yangu umenikumbuka na mimi.
Nandy amenisupport kiasi cha pesa. Kwa akiniita sadaka yote atakayobarikiwa mimi nitapokea, kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Okay.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwanza kabisa Watanzania na watu wote wanatamani kufahamu majina yako kamili kabisa.
Okay.
Wewe unaitwa nani?
Ya, majina yangu yote matatu naitwa Paul Samuel Kakala.
Okay.
Ya, mimi mzaliwa Mwanza, yes.
Ehe. Mzaliwa wa Mwanza. Sawa. Tumekuwa tukiona clip zako, tumekuwa tukikuona ukifanya huduma katika mazingira fulani, na kiukweli pamoja na kwamba umekuwa ukifanya huduma katika mazingira fulani, ila pia umekuwa ukiinspire watu wengi, maana kuna watu wengine ambao tupo tumejikalisha tu nyumbani, au watu wengine unakuta mtu anaona kwamba mambo magumu na nini, lakini tumeona wewe pamoja na yote umekuwa ukipambana na ukifanya kazi ya Mungu vizuri kabisa.
Yeah.
Cha kwanza tunatamani kufahamu ulianzaje kufanya hiki ambacho unakifanya?
Okay. Kwanza ni wito. Jue kama ni wito, ni kitu kipo ndani yako, utafanya tu vyovyote, yani njia yoyote ili ukifanye.
Yes.
Ila pia kuimba katika mazingira ya stendi na mitaani ilikuja ni kwa kupitia mtu. Ujue Mungu akitaka kutumia atatumia mtu ili kufikia. Ya, kuna mama alikuwa anahubirigi hapo stendi, mimi nikiwa nafanya biashara vidogo vidogo.
Kabisa.
Ya, ndo ujue kama ni kitu chako, mimi nilikuwa nafanya biashara nikiwa naimba.
Okay.
Yaani najikuta tu naimba from nowhere.
Ndio.
Yule mama akanisikia, basi akasema mimi huwaga nahubiri na huyu wa kukuomba, nikiwa nahubiri na wewe basi unapata nafasi ya kuimba. Ndio kwa huduma ikaanza hivyo.
Okay. Sawa sawa kabisa. Lakini tumeona pamoja ulianza hivyo kwa udogo, ila sasa hivi umefikia kwenye hatua kubwa sana na watu wengi wamekuwa wakikufuatilia.
Ndio.
Tunatamani pia kuweza kufahamu changamoto gani ambazo ulikutana nazo kipindi hicho sasa huyo mama alivyokuambia hebu anza kuimba na mimi na nini, kuna changamoto gani uliziface?
Changamoto za labda za kibinadamu tu, jinsi ya watu kukupokea, namna ya kukupokea, maana sio kila mtu ataelewa kile unachokifanya.
Okay. Yeah, kabisa.
Ya, kila mtu atapokea na jinsi atakavyopokea, ila namshukuru Mungu nilikuwa nakabiliana nazo sababu pale ni stendi.
Yes.
Yaani ni ngumu sana, ni tofauti na kanisani ambapo unamwimbia mtu anaelewa kinachoendelea. Pale kuna watu hawaelewi kabisa mambo ya Mungu ni nini, lakini nimezikabiliana nazo ila mpaka sasa hivi namshukuru Mungu.
Okay. Vizuri sana. Umekuwa ukifanya huduma yako pale stendi ya Mbezi kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi ni kama mwaka mmoja tangu nije pale Mbezi.
Mwaka mmoja. Okay. Sawa. Kwa hiyo ulitoka direct kijijini au ulikuwa unakaa sehemu ndio ukaja Mbezi au ilikuwaje?
Nilitoka nyumbani kabisa Mwanza.
Mwanza.
Nilikuja kwa nia ya kufanya tu, kutafuta tu maisha kawaida.
Okay.
Lakini huduma ni tangu nimezaliwa ninayo. Sababu tangu nakuwa nilikuwa nakuwa kwenye misingi ya kidini na sali kanisani na tunaimba kwenye mikutano na nini. Ya, ila nilikuwa sijapata nafasi ya kuonyesha zaidi. Nilikuwa naimba tu kama ni kitu ninakipenda.
Yes. Ndio.
Yeah.
Okay. Sawa, kuna speaker ambayo unaitumia, tukafahamu kwamba ulisema alikupatia Rehema Simfukwe.
Yeah.
Na ilikuwaje sasa kutoka kwenye kuimba tu na huyo mama mpaka ukaja kukutana tena na Rehema Simfukwe na ukaendelea na mambo mengine?
Sasa yule mama kwa sababu kutokana na hali yangu yeye alikuwa anapenda hakai sehemu moja, anahubiri mitaa kwa mitaa, yani sehemu nyingi nyingi.
Okay.
Sasa ikabidi tu yani kama tuachane kwa muda, yani akiwa na tukiwa tunakutana tutafanya, ila akiwa na mambo yake atakuwa. Sasa akiwa anaondoka mimi ikawa nakodisha speaker kwa ajili yangu peke yangu ya.
Okay. Ndio.
Nakumbuka kuna siku nikaimba huu wimbo wa Rehema Simfukwe, na Mungu ni mkubwa ukamfikia, akapenda na akauliza changamoto ambazo nakutana nazo, nikamwambia speaker mimi nakodisha, lakini pia sina usafiri nikiwa natoka nyumbani labda hadi stendi.
Okay.
Ya, kwa akabarikiwa akaleta speaker na baiskeli na zawadi nyingine nyingine. Yani kwa sababu niliimba nyimbo yake na akaiona.
Okay. Ndio.
Ya.
Okay, vizuri. Labda unajisikiaje unapoimba nyimbo za watu na watu wana appreciate? Kwa sababu kweli ni kwamba kuna vijana wengi sana wanafanya cover za waimbaji.
Yeah.
Wengi mno, ukiingia kwa YouTube ukisearch cover ni kibao, lakini hawapati hiyo fursa.
Yes.
Labda inawezekana sijui hawaonekani au shida nini.
Okay.
Wewe unafikiri kwa nini ni wewe?
Mimi nadhani tu ni upendeleo. Jue Mungu ana wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Yeah.
Kwa sio kwamba aonekana ni huenda tu Mungu bado hajafikia, yani hajawafikia, ila ana mipango nayo, ana mipango nayo ya.
Okay.
Kwa mimi najisikia faraja sana, najisikia yani I'm so proud nikiwa naimba nyimbo za watu wanabarikiwa, wanifuata.
Najisikia kuwa kwenye ukubwa fulani.
Okay. Vizuri sana. Tunatamani pia kuweza kufahamu kuhusiana na maisha yako private.
Okay.
Kabla sijaelekea kwenye tukio kubwa ambalo juzi tu hapo mwimbaji mmoja alipata fursa ya kuja Nandy kutokana na wimbo wake mpya wa Asante.
Yeah.
We maisha yako binafsi unaishije? Unaishi vipi?
Okay.
Yaani kuna watu ambao uko nao karibu, either una familia ambayo uko nayo karibu au unaishi vipi?
Semi naishi kwa neema kwanza, kwa sababu kama mlivyonikuta naishi peke yangu.
Yes, ndio.
Ila namshukuru Mungu na yani kupitia hiyo huduma ambayo naifanya kwenye mastendi ndio anifanya kuishi na support ya watu ambao wananiona.
Okay.
Yani hiyo huduma, kwa sababu bila hiyo huduma watu wasingeniona. Kwa sadaka zao na hizo support zao ndio zinanifanya mimi naishi.
Kabisa.
Ya naishi peke yangu kwa kazi ndogo ndogo na kwa sababu mimi pale ni familia, ni watu wa stendi pale tumezoeana wengi sana, kwa kuna watu wananisaidiaga labda nikiwa na shida ya kufuliwa na nini, wanakuja ni support hivyo.
Yes. Okay. Okay. Vizuri sana. Paul bwana, kwanza tunaendelea kukupongeza na kukupa hongera kwa sababu wewe umesema ndani ya mwaka mmoja.
Yeah.
Kweli hii ni neema ya Mungu. Kuna watu wana hustle miaka na miaka lakini bado hawajafikia level zako.
Okay. Yeah.
Mimi nataka kufahamu kutoka kwako sasa. Tumeona hii kutoka kwa mwimbaji ambaye anaitwa Nandy.
Yes.
Alifanya wimbo wa Asante, wimbo wake ukauimba, akauona au sijui ilikuwaje. Hebu tupe story ya hiyo pia ilikuwaje.
Ya ni vile vile kwa sababu mimi kitu napenda kuimba na naimba nyimbo, yani napenda nyimbo ambazo zina nyimbo ambazo ni maisha halisi, nyimbo ambayo ukiimba inakufariji na mwingine anafarijika na anajisikia amani.
Okay.
Wimbo wa Asante ukiusikiliza ni wimbo fulani, yani unazungumzia maisha halisi.
Yeah, kabisa.
Ukiimba hata unajisikia faraja, hata unamshukuru Mungu hata kama hujapata. Ya kona mimi niliusikia nikauimba, tukaposti kwa sababu tunataka huduma yetu ifike mbali.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukiposti tunawafikia watu ambao hata hawakuoni. Alivyoposti akaiona, nashukuru Mungu na akabarikiwa, akaja kuniona.
Okay. Vizuri sana. Una management ambayo inakusupport au kwenye kuposti una account au unafanyaje kufikisha huduma yako kwenye mitandao ya kijamii?
Ya na management na manager yangu Uncle Ben, ya Uncle Ben TZ ndo alijitolea kunisupport, naye alikujaga kama nyie.
Okay.
Alikuja kama hivyo kufanya interview, ila akaona kuwiwa zaidi. Yaani Mungu akamtumia zaidi, akaona kuna kitu, hebu mshikilie kijana.
Wow, safi sana.
Kwa namshukuru Mungu akuniletea pia huyo.
Vizuri.
Ya ndo tunafanya tukiimba, tunaposti, tunashirikiana hivyo, kazi inaenda kwa kweli.
Okay. Vizuri. Wewe kwenye maisha yako ni kitu gani huwezi kabisa kumfanyia mtu?
Kumdharau.
Kumdharau. Ulipitia kudharauliwa labda?
Ya nishapitia na naona watu wanadharauliwa, alafu unamdharau mtu ambaye hujui itakuwaje kesho yake yako.
Kesho yake.
Hicho kitu siwezi kufanya.
Okay.
Yaani kwa haraka haraka siwezi kumdharau mtu.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Kuna baadhi ya comments ambazo tunaziona kupitia social media. Toka watu waanze kukufahamu kupitia mitandao ya kijamii, kuna wengine wanatoa comments zao, wanasifia, unajua kuimba, unajitahidi, unajituma, unafanya vizuri.
Okay.
Zile comments wewe unazipokeaje?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu kwanza ndio maana nasema ni neema na upendeleo, kwa sababu ni kwa ghafla tu mambo yanakuwa makubwa haraka haraka.
Yes.
Kwa mimi nashukuru sana watu na wazidi tu kusupport hivyo, wa comment hivyo, mimi napenda.
Okay.
Na enjoy sana.
Vizuri. Unajua siku zote bwana, mtu akishafikia kwenye level fulani anakuwa anapata marafiki wengi, anapata yani watu wengi sana.
Yeah.
Mimi natamani kufahamu kutoka kwa upande wako wewe. Sasa hivi tunajua ndio yani unazidi kupaa na kuna watu ambao watakuja kama watu kama mameneja wengine labda ambao either hawakujui ulichimkia wapi, ulitokea wapi, wakataka kuwekeza, wakataka kuwa rafiki yako, wakataka kuwa karibu na wewe.
Yes. Okay. Yeah.
Na pia hata sisi wanawake au wadada pia, na sisi pia tumeendaga viral kwa kweli.
Okay.
Tukishaona mtu kuna namna pia wanataka kuwa karibu na wewe, hey, kaka Po, kaka Po, na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Hizo changamoto unajiandaa vipi au zimesha kushaanza kutokea?
Ya, kwa kiasi fulani zimeshaanza, ila namshukuru Mungu, yani mimi asilimia kubwa nimepata marafiki wazuri. Yaani wengi wanaoni DM, wanaomba urafiki, ni watu wazuri tu.
Okay.
Ya, ni chache chache sana ni comment za ajabu na wanaotaka yani vitu vya ajabu ni wachache sana.
Okay.
Ya, na ni maombi tu kwa kweli kumwomba Mungu akupitishe katika njia sahihi.
Okay.
Ila marafiki ni wengi, hata watakao kuja mimi naomba tu Mungu anipe watu zaidi.
Sawa sawa.
Wengi watu sahihi, kwa sababu sisi tunategemeana. Mungu ametuumba, ndio maana hajaumba mtu mmoja.
Yes.
Tumezaliana ili tutegemeane. Kwa naomba tu Mungu azidi kuwaleta, kama ni mameneja waje tu, wengi kabisa washirikiane na Uncle Ben. Najua tu mambo yatakuwa sawa.
Okay. Vizuri, tukirudi kwenye suala la Nandy, kitu gani ambacho amefanya kwako? Kipi ambacho unajivunia kwa kile ulichokifanya katika maisha yako?
Yeah. Nandy amenisupport kiasi cha pesa kwa sababu mimi malengo yangu nafanya huduma kwa sababu namtumikia Mungu. Yaani agizo alituumba tumtumikie.
Kabisa.
Lakini pia hiyo huduma sio kwamba ndapata Pesa kujikizi mahitaji yangu ya kila siku.
Okay.
Kwa nilikuwa na lengo nikifungua hata biashara ambayo mimi naiweza kuwa na duka la simu, vifaa vya simu na hivyo yani.
Safi sana.
Kuna ndiye aliona hayo maelezo yangu akasupport kiasi kidogo cha pesa ambacho kitanisaidia kuanzisha au yani hivyo.
Okay. Kufikia kwenye malengo.
Yeah.
Okay.
Kwa nashukuru sana kwa hilo pia.
Okay. Vizuri sana. Mtumishi wa Mungu Paul, vipi sasa kuhusiana na huduma yako? Kwa sababu tunajua utapata watu wa kukuita ukafanya huduma sehemu mbalimbali, utaalikwa, lakini pia project zako zimekaje katika kuachia kazi?
Yeah. Ya, namshukuru Mungu anazidi kuniinulia watu. Na hapa pia nishaandaa wimbo mmoja, yani ukishakamilika na kesho tarehe 8 asubuhi utatoka kwenye digital platform zote.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa najua nitapata mialiko mingi, nitapata nini, lakini watu pia wanisupport ili huduma izidi kwenda.
Kabisa, kabisa.
Kwa pia natumia fursa hii kuwaambia watu kesho wimbo wangu utatoka, unaitwa Sitabaki Hivi.
Okay.
Ni wimbo ambao unazungumzia maisha, ni halisi.
Ndio.
Ukiusikiliza utakufariji, utakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Watu wapokee vizuri tu na wakikutana nao sehemu wa subscribe, wa comment, wa share ili huduma izidi kufika mbali zaidi.
Okay. Na kwenye mitandao unaitwa jina gani?
Ya kwenye mitandao yote ya kijamii napatikana kwa jina la Paul Samuel.
Okay.
Paul Samuel Instagram, Paul Samuel _16.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Labda tukija kwenye upande wa mahusiano, uliwahi kuoa
Oh.
au ulishawahi kuwa na mke au vipi?
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wengine ambao wanatoka either sehemu mbalimbali wanakuja kutafuta mjini, lakini unakuta bana mke wake huko kule au ana mchumba au ana nani.
Yeah. Kweli.
Vipi kwa upande wako kwenye ile eneo?
Kwa mimi sasa hivi niko peke yangu, lakini kipindi cha nyuma huko kabla ujana au kipindi ndo naanza anza. Nishawahi kupatana na mwenzangu ya, ila hatukuwa sasa kwenye ndoa. Tulipatana tu katika mahusiano ya kawaida, sijui tamaa za mwili zikatuzidia.
Aha, okay. Zikawaponza.
Ya, ila na mtoto mmoja.
Okay, una mtoto mmoja.
Ya, anaitwa Queen.
Anafahamika kwa jina gani? Wow, wa kike.
Queen Promise.
Aisee, hongera sana. Kumbe una majukumu zaidi. Una majukumu makubwa zaidi.
Oh, yeah.
Hongera sana.
Yes.
Tunatamani sana pia kuweza kufahamu kuhusiana na huduma yako sasa, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa sasa hivi kuna fursa nyingi sana zitaingia. Wewe watu wakikuhitaji, tunakupata vipi au kwa kiasi gani tukitaka kukupata?
Yeah. Sasa hiyo mimi sio biashara kiukweli. Hii ni huduma kwa watu wakinihitaji labda tukahudumu pamoja, ni sadaka tu atakayobarikiwa.
Okay. Ndio.
Sijafikia level ya kuwapangia watu mamia, sio hivyo. Ujue Mungu anasema ukijiinua atakushusha tena ghafla tu yani.
Yes, atakushusha.
Kwa mimi wakinihitaji kwa kweli na mimi napenda yani wakiwa wananiita hivyo ndo nazidi kupata platform kubwa, watu wananijua na nini.
Kabisa.
Kwa wakiniita sadaka yote atakayobarikiwa mimi nitapokea kwa sababu ni kazi ya Mungu ndio.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Vizuri. Wewe unazungumziaje lakini kuhusu waimbaji kuwa na kiburi? Sio wote, ni wachache.
Yeah.
Kwa sababu kuna ambao wameshafika sehemu fulani lakini wamekuwa wanavimba nini.
Okay.
Yaani unaweza hata ukamtafuta mtu labda kwa wema tu, unamsalimia lakini mtu anakurespond vizuri, yani anakudharau.
Hata sikujibu.
Hata asikujibu kabisa. Au unakuta kwa mfano hivyo unafanya hivyo cover. Ukafanya cover ya mtu sawa, hufanyi kwa sababu mtu aje akuone, ndio, lakini unakuta mtu mwingine anachukulia kawaida, tofauti na wengine ambao tunaona wenye hekima wanachukulia yani kwa uzito.
Yeah, nafanya kwa sababu napenda ndio. Yeah. Ya hiyo kweli inakuwa haipendezi, majivuno, majigambo hayapendezi kwa Mungu. Yani sisi asili ya Mungu ni unyenyekevu.
Kabisa, kabisa.
Ya, kwa hiyo inapaswa tu yani kama ni wapo wajirekebishe, hiyo haifai kwa sababu Mungu anaweza akakuacha ukajiona unaweza na hivyo, lakini ipo siku tu atakuaibisha vibaya mno.
Okay.
Ya, Mungu akikupiga anakupiga kweli.
Okay.
Ya, kwa ni ile tu anakuacha ili upate muda wa kuirekebisha.
Okay.
Ya.
Vizuri. Lakini vipi kwa upande wako unapokeaje kuhusiana na masuala ya zawadi? Kuna baadhi ya waimbaji mbalimbali walishawahi kupewaga mazawadi huko, si magari si manini. Mwisho wa siku watu wanasema ukipewa zawadi aidha na maprofeti watumishi unaonekana umepewa uchawi, labda watu wanachukua nyota yako na nini.
Okay.
Vipi kwa upande wako?
Yani kwa mimi siamini sana katika hayo. Mimi naamini mtu akitoa sadaka ni moyo. Kwa hiyo kama atakuwa ametoa kwa lengo lake lingine, mimi najua Mungu wangu nitamwambia vipi.
Okay. Okay.
Mimi nitapokea vizuri tu na nitatumia na wataona.
Maisha yataendelea vizuri kabisa.
Yataendelea. Yani mimi aniletee tu mtu akitaka nyumba anipe, gari anipe. Mimi nitavibariki kwa damu ya Yesu na then maisha yataendelea.
Ndio. Safi sana.
Ndio.
Hivi ukitaka kutunga nyimbo unafanyaje? Kitu gani hasa ambacho unakiweka mbele?
Kitu nachoweka mbele ni kumshirikisha tu Mungu kwa sababu Hivi vitu haviji automatic. Ya, unatulia tu, unatuliza kichwa.
Okay.
Lakini kwa sasa na niko na watu ambao wananiandikia. Ya, kwa sababu bado sijafikia level hiyo.
Okay.
So ndio maana nilikuwa naimba cover kwenye stand ya.
Ndio.
Kwa sasa kuna watu wananisaidia hivyo, tunaandika, tunaifanya kazi ya Mungu.
Okay. Vizuri. Ni vitu gani ambavyo unavipenda sana kwenye maisha yako, unaviwish kuwa navyo, lakini hata kama pengine unavyo tayari, lakini labda hauna pia. Vitu gani unavipenda sana, unatamani uwe navyo, vimiliki?
Kwenye maisha tu ya kawaida yani.
Kwenye maisha tu ya kawaida ya kibinadamu.
Mtu yoyote anapenda awe na maisha mazuri.
Yeah, kabisa.
Ya, mtu yoyote. Kwa hiyo mimi natamani sana kuja kuwa na, yani nije kuwa tegemezi. Ya, kwenye ukoo mzima, sio tu familia, ukoo mzima, wala kwa Paulo ukienda ni ukose kitu fulani.
Okay. Okay.
Kwa nataka nifikie level fulani ambayo najua Mungu wetu ni wa viwango, Mungu wetu ni tajiri.
Kabisa, kabisa.
Yaani ukizaliwa huna kitu sio kwamba ndio utakuwa na kitu.
Ndio.
Anakupitisha tu katika mitihani fulani ili kufikia hicho kitu. Kuna mimi nataka nifikie hiyo level, yani napenda sana kuja kuwa na maisha mazuri. Yaani maisha mazuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi sana. Kitu kingine cha kumalizia Paul, labda unawaambia nini Watanzania na wadau wako kiujumla?
Ya, nachopenda kuambia kwanza nawashukuru sana. Jue ni ghafla sana nimekuwa haraka haraka, yani watu wana support haraka haraka mpaka naogopa.
Kabisa, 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 kabisa.
Kwa nawashukuru sana na nachoweza kuambia, aisee, endelee kusupport hivyo hivyo, sio mimi tu. Wapo wengi wanamtumikia Mungu, vijana wengi, hata wapo walemavu pia wengi wanamtumikia Mungu ya.
Kabisa, kabisa, ni kweli kabisa.
Wasupport ili injili izidi kuwa kubwa, watu wamjue Mungu zaidi. Ya, kwa support watakapoona kazi yangu yote wasupport, watakapokuja labda kwenye ma event ambayo nitakuaga nayo, support vile vile kwa namna yoyote.
Vizuri.
Mtu anaweza support pesa, akasupport maombi na injili ikaenda ya.
Yes.
Kwa naomba tu support yao sana.
Okay.
Ndio.
Vizuri sana. Bwana mtumishi wa Mungu Paul, sisi tunakushukuru sana, lakini pia tumebarikiwa sana kuwa na wewe siku ya leo, na siku nyingine natumai pia tutaendelea kuwa pamoja na wewe.
Yeah.
Na mawasiliano, watu wakihitaji aidha sasa kukupata ile direct, kwa sababu kuna watu wengine unakuta wanaona hii interview, wengine labda hawana smartphone, hawana nini, wamekutana nayo, namba za simu zikoje?
Okay, sawa. Ya, mtu anaweza akanipata kwa namba ya kawaida tu ambayo pia naitumia WhatsApp kwa 07 59 87 31 97.
Okay.
07 59 87 31 97.
Sawa. Paul, sisi tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Sasa nashukuru sana na nyinyi, yani nyinyi ndo wasapotaji wa kwanza.
Yeah, kabisa, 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 kabisa.
Ya, nashukuru sana kwa sababu mnavyopeleka hivi vipindi hewani watu wengi wanaviona, wanavifikia. Kuna shukuru Mungu pia, ninawashukuru pia nyinyi. Namshukuru Mungu kupitia nyinyi.
Okay, asante sana.
Ya, ndio.
Okay, sawa. Haya, mtazamaji, huyu ni mtumishi wa Mungu Paul. Nenda kwenye mitandao yake ya kijamii, anaitwa Paul Samuel. Mfuatilie jamani, follow, subscribe, namba ndo hizo. Endelea kuwa karibu naye kupitia mitandao ya kijamii na kuendelea pia kumsupport na kuwa naye karibu zaidi. Kwa hiyo tunakushukuru sana na asante pia, kwa heri.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.